Maliza. Sio kubishana na watoto wadogo kama wewe.
Tafarani ameyatimba, nashindwa elezea maumivu nayoyapitia kusikia haya. Naona vijana wengi malengo yao yanapotea, siwezi badilisha na baki huzunika. Basi tena ameyatimba, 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 oh, ameyatimba, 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 oh. Na huku familia.
Mwambie mke wako achane na bwana wangu. Nimekuja hapa kiustaarabu, umenielewa? Nimekuja hapa kukuambia, mwambie mke wako aachane na bwana wangu, la sivyo tutaonana na wabaya. Tutaonana nini? Wabaya. Umenielewa? Najua unajua Kiswahili, sio Kigoma.
Sawa.
Sasa ni umenielewa.
Ameyatimba, oh, ameyatimba, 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 oh. Na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni.
Leo asubuhi kuna mtoto kaja kule ananichamba mimi, anasema wewe umemchukulia bwana wake. Kweli hivi hivi ni kweli unamchukulia bwana wake? Mnagombania bwana na mtoto.
Mtoto gani tena mume wangu?
Kuna kitoto sikosei kama si darasa la saba yule atakuwa form 1. Kaja hapa asubuhi nafungua geti ananiambia mimi, wewe mwambie mke wako sijui wewe bwana yupi mnagombania na wewe mtoto?
Sasa ushasema mtoto. Mimi nawezaje kutembea na bwana wa mtoto?
Kwa hiyo mimi sina akili au yule mtoto yule yani atoke tu kurupu aje kwangu mimi? Kwa sababu mimi ananijua, wewe anakujua. Ndio maana akaja kaniambia kwamba wewe unatoka na bwana wake.
Sio kweli. Mimi siwezi kutembea na watoto wadogo. Mimi mtu mzima na ninajielewa.
Yaani mwanangu, hizi timu zetu za sasa hivi hizi matatizo sana rafiki. Mbona kutampa anafunga mtu kipindi cha kwanza goli 5, rafiki yangu, unakaa unaangalia nini?
Ndio hivyo ndugu yangu. Mimi siku nyingine sitaki kwenda kwa nini kwenda michongo kama hiyo bwana.
Ah, mimi siendi tena bwana.
Shemanzi, samahani, naomba niongee naye mara moja.
Oa, mara moja bwana kuja.
Nani?
Ili mradi tu tuendelee tu na maisha mengine mamangu, na kuahidi sitorudia tena hili swala. Nitaachana navyo hivi vitu.
Sipendi mimi kila siku huyo huyo kapitia huku, huyo huyo katokea huku, huyo. Sina raha mtoto, sina amani juu yako. Jamani, kuzaa huko kama nimeishangaza dunia, nimezaa paka hospitali. Unanifanyia makusudi mwanangu. Hivi mali babako angekuwepo ungeyafanya haya? Au mimi tu kwa sababu mtoto wa kike?
Hamna mama. Maisha tu haya mamangu.
Maisha eh? Misukosuko, mitihani, kukimbizana, kurudi kupigana mibunduki, kupigana mapanga, hayo ndo maisha. Sawa, mimi nashukuru kama umenielewa.
Mimi nimekuelewa mamangu. Haya yote nitaachana nayo. Tuangalie tu maisha mengine na kuahidi sitofanya tena mambo hayo.
Mimi nachotaka hapa sasa hivi, mtu kaja, sisi tumekuja hapa, mwanao kamtia mimba mtoto wetu, ujua unafanya nini. Hilo mimi nitalipokea kwa mikono miwili. Lakini mtu anakuja hapa, mwanao kaniibia sijui saa yangu, mwanao si kaniibia simu yangu. Baba, nitakukataa kama sijakuzaa mimi. Yesi mnasemaga kina mama sijui wanoko. Sasa mimi utanijua nani?
Mimi nimekuelewa mama.
Haya, kama umenielewa mwanangu, nashukuru.
Haya mama, nashukuru.
AMEYATIMBA.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza, kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.